Ishara ya kwanza kabisa ambayo inatuonyesha Yesu Kristo yuko karibu kulichukua kanisa lake, yuko karibu kulinyakua kanisa lake. Ishara muhimu kabisa ni udanganyifu. Sema udanganyifu. Katika siku tunazoishi, udanganyifu umekuwa kwa kiwango kikubwa sana na umeenea kila mahali. Na sasa udanganyifu unaaminika kirahisi kuliko ukweli unavyoweza kuaminika na watu. Hivi unaelewa kwamba watu wanakubali uongo kirahisi kuliko kukubali ukweli? Yaani ni rahisi uongo kukubalika kuliko ukweli kukubalika katika maisha ya watu. Na moja ya kitu kitakachofanya watu wengi kupotea na kuingia jehanamu ya moto wengi ni udanganyifu. Sasa nini maana ya udanganyifu? Hem, tuangalie kwanza maana ya udanganyifu. Udanganyifu ni kitendo au vitendo. Udanganyifu ni vitendo au kitendo chenye njama zilizobuniwa ili kupotosha watu. Njama zilizobuniwa, zilizotengenezwa zikiwa na lengo la kupotosha na kumfanya mtu aamini uongo. Umeona? Kwa hiyo sasa mojawapo ya ishara au dalili ya kurudi Yesu Kristo mara ya pili kulichukua kanisa ni kutokea kwa udanganyifu duniani. Udanganyifu ambao una njama, una hila, una lengo la kuwafanya watu waamini uongo, waachane na kweli. Na huu ni ukweli ambao uko wazi kabisa katika nyakati tunazoishi. Udanganyifu umetokea. Ziko imani nyingi potofu zilizojaa udanganyifu ambazo watu wanazikimbilia wakikanyagana mpaka kuuana. Zimetokea, sio jambo la kutafuta sijui wapi. Wadanganyifu wametokea wengi. Kwa hiyo sasa lazima uelewe kwamba udanganyifu una lengo, una njama ya kukufanya upotoshwe, uamini uongo. Lakini vile vile udanganyifu una lengo la kukutoa na kukufanya kuwa mtu asiye sahihi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Yaani ukishaamini udanganyifu, tayari ule udanganyifu umekwisha kukuexclude kama mtu sahihi kwenye ufalme wa Mungu. Na kwa nini watu wengi wanadanganyika? Watu wengi wanadanganyika kwa sababu hawaijui kweli. Hivi kwa mfano, unawezaje kujua huyu mtu anakudanganya? Si mpaka ufahamu ukweli kuhusiana na kile anachokueleza. Hivi kwa mfano, unawezaje kutambua noti bandia? Si mnasikia kuna noti bandia, noti fake. Ni kitu gani kinaweza kukufanya wewe kufahamu kwamba hii ni fedha bandia? Mtu anaanza kuijua noti bandia kwanza kwa kuifahamu noti original. Hauwezi kuifahamu noti fake kama uifahamu noti original. Lazima uzijue alama zote zilizopo katika fedha halali au noti halali. Lakini sasa ili uweze kuifahamu noti original na uweze kuijua noti fake, ni lazima uwe na uhakika wa ufahamu juu ya noti original. Sasa basi, unawezaje kugundua udanganyifu uliotokea katika siku hizi za mwisho na ndio ishara ya kurudi kwa Yesu? Njia muhimu ya kugundua udanganyifu katika siku hizi za mwisho ni kwa wewe kuijua kweli. Biblia inasema nanyi mtaijua kweli. Mtaijua nini? Alafu hiyo kweli itawaweka huru mbali na udanganyifu. Hauwezi kukwepa udanganyifu wa siku za mwisho kama huijui kweli. Lazima ulijue neno. Lakini jambo la pili, umfahamu mchungaji mkuu Yesu. Yesu anasema, kondoo wangu nawajua, nao wananijua mimi, nao waisikia sauti yangu.
Hawawezi kusikia wala kufuata sauti za wageni, maana hawazijui. Kwa hiyo kitakachokuokoa na huu udanganyifu wa siku za mwisho ni kuijua kweli na kumjua mchungaji mkuu Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen kwa sauti. Kitendo cha wewe kuto kulijua neno, kuto kuijua kweli, kinakuweka katika hatari ya kuingia na kukamatwa na udanganyifu. Hem, tusome katika kitabu kile cha Mathayo 24 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa hiyo hawa wanaoitwa wadanganyifu au udanganyifu hautakuja tu ukieleaelea ukauona huu hapa ni udanganyifu. Utakuja na watu. Kuna watu watakuja wamebeba udanganyifu. Tena watakuwa wakikwambia Yesu ni Kristo. Jamani, yaani kama kuna vitu vya hatari. Yaani hawa watu sio kwamba watakuja kukuhubiria habari za shetani. Watakuhubiria habari za Yesu. Lakini nyuma ya hizo habari za Yesu wamebeba hila, wamebeba mtego unaoitwa udanganyifu. Tena ukisoma katika kitabu cha Marko 13 mstari wa 5, Biblia inasema Yesu akaanza kuwaambia, jihadharini mtu asiwadanganye. Tuangalie dalili ya pili inayoashiria Yesu yuko karibu kurudi, ni kutokea kwa makristo wa uongo. Makristo wa uongo. Hao wanaoitwa makristo wa uongo wanafanana na makristo wa kweli. Kwa hiyo sasa inahitaji ufahamu usiokuwa wa kawaida kuwaelewa, kuwafahamu, kuwatambua, kwa sababu wanafanya ishara zile zile ambazo mtu mpakwa mafuta wa kweli wa Mungu anafanya. Nitakuonyesha maandiko. Yesu aliponya wagonjwa, kuponya wagonjwa. Wapakwa mafuta wake mitume waliponya wagonjwa, kuponya wagonjwa. Sasa kama vile Yesu alivyofanya na mitume walivyofanya, hao watu wanaoitwa makristo wa uongo nao wanafanya ishara vivyo hivyo, same same. Na hapa ndio sababu huwa nafundisha roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, kwa sababu kitakachokuokoa hapo ni ile roho ya hekima na ya ufunuo iliyoko ndani yako, ndio itakupa sasa kuelewa hiki ni nini na hiki ni nini. Lakini vile vile kuna roho ya kupambanua, karama ya kupambanua roho, na unaweza ukapambanua hii ni roho gani natenda kazi hapa. Hem, tuangalie maandiko. Mathayo 24 mstari wa 24. Biblia inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Sasa unaweza kuangalia sasa hawa makristo wa uongo na hawa manabii wa uongo watatokea, sio wachache, wengi. Watatoa ishara na maajabu na miujiza mingi. Lengo la ile miujiza, tunarudi kwenye maana ya udanganyifu. Sasa hiyo miujiza ndo njama zenyewe. Yaani nani ameshawahi kutega ndege? Huwezi kumtega ndege na mpira hivi umeweka V, alafu usiweke chochote pale. Sasa kile unachokiweka pale ndo kinaitwa nini? Njama. Njia rahisi ya kuwafanya watu waamini unachowaelekeza au unachowaambia ni kufanya miujiza. Na hii ndio inatupa tafsiri kwamba sisi watu wenye safari ya kwenda mbinguni hatupaswi kuweka mkazo kwenye miujiza na ishara. Tunapaswa kuweka mkazo kwenye kweli, kuishi maisha ya kweli. Wewe nitakuonyesha kwa sababu hao watu wanafanya ishara zile zile tunazozifanya sisi. Ina maana wanachokikosa pale sio ishara, ni kweli. Ndio maana Yesu anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, asemapo uongo Anasema hivyo tangu mwanzo, kwa kuwa ndani yake hamna hiyo kweli. Yaani anachomisi shetani na watumishi wake wanaoitwa Makristo wa uongo, wanamisi kweli. Sema kweli. Na ndio maana kigezo muhimu cha kumwangalia mtu aliyeokoka au mhubiri aliyeokoka, angalia maisha ya kweli. Angalia katika kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ile ya 7, angalia mstari kuanzia wa 8. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo hivyo kama Bwana alivyomwambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Emsema fimbo ya Haruni ikawa nyoka. Sasa angalia mstari wa 11. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi. Wenye akili na wachawi. Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Umesikia haya maneno? Wakafanya vivyo kwa uganga wao. Yaani Musa anatumia jina la Bwana wa majeshi, anafanya muujiza. Wachawi na waganga wa Misri nao kwa miungu yao wanafanya miujiza ile ile. Yaani tunahitaji ufahamu sana, na ndio maana kama kuna ombi ambalo unatakiwa kuliomba kila siku unapopiga magoti, mwambie Bwana, nijaze roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Hiyo ndiyo itakayokusaidia kutofautisha miujiza ya Mungu aliye hai na miujiza ya wachawi na waganga wa kienyeji. Angalia, ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Sasa hapa manake unapokuwa na ile roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Mungu, ile roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Baba itameza miujiza feki yote inayofanywa mbele yako kwa lengo la kupotosha. Haleluya. Tofauti na hapo utamezwa, kwa sababu Farao miujiza ya kweli ilifanyika machoni pake, na miujiza ya uongo vile vile ilifanyika machoni pake, kwa sababu alikosa roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Baba. Aliacha kufuata miujiza ya kweli akafata ya uongo. Lakini vile vile miujiza ya kweli ni lazima iambatane na mafundisho ya kweli yanayokaripia, yanayokemea, yanayoelekeza watu kuacha dhambi. Ukiona mtu anaperform miujiza lakini hawafundishi watu kuishika kweli na kuiacha dunia na tamaa zake, huyo ni mdanganyifu. Unajua, ukifundisha mafundisho kama haya katika hizi siku za mwisho huwezi kupendwa. Lakini hata hivyo mimi sijaja kufanya kazi ya Mungu kwa kutafuta kupendwa na wananchi. Kama Yesu amenipenda inatosha. Kama wewe utanipenda kwa sababu mimi nampenda Yesu, utabarikiwa. Haleluya.